Tusisemee barazani, tusisemee kwenye vijiwe samli, tusemee kwenye vikao vyetu vya kikatiba. Na nilisema nilipokuwa Dodoma, chama hiki kina taratibu zake, jumuiya hii ina taratibu zake. Mambo ya mtu mmoja, unajifungia kwenye chumba chako, unajirekodi, unaanza Chama cha Mapinduzi, unajua sisi tunasema, mwisho. Tusikuone, tusikusikie. Likitokea jambo la chama limekufurahisha, waambie wenye dhamana ya kutaja furaha walitangaze. Na likitokea jambo la chama limekukera, waambie wenye kutaja, wenye dhamana ya kusema yaliyokera waseme wenyewe. Tuna wahamasishaji kazi yao hiyo, tuna makatibu kazi yao hiyo, tuna wenyeviti kazi yao hiyo. Hatuwezi kuwa ni jumuiya ambayo kila mtu ni msemaji, haiwezekani. Lazima tufikie wakati tukimwona mwenyekiti wa mkoa anasema, wote tunakwenda kusikiliza, maana sio kawaida yake kusema. Na virusi vingi humpoteza mbwa. Kila mtu ana press conference, kila mtu ana press conference. Kazi ya hiyo kesi itakuwa nini sasa? Kwa mimi makao makuu, mtu yoyote atakayejipa jukumu la kufanya jambo, siku akifanya, siku hiyo hana kazi. Msemaji wa Umoja wa Vijana ni mimi. Msemaji wa Umoja wa Vijana ni katibu mkuu wa Umoja wa Vijana. Msemaji wa Umoja wa Vijana ni msemaji kupitia idara ya hamasa. Jambo lolote la kitaifa la Umoja wa Vijana nisisikie linazungumzwa na mtu anajiita kada wa Chama cha Mapinduzi. Vile vile itifaki hiyo iende kwenye mikoa yote na kwenye wilaya zote. Ndio maana hawa watu tunawachagua, ndio maana hawa watu tumewapa majukumu kwa mujibu wa kanuni na katiba. Tukiruhusu hiyo hoja shangwe ya kila mtu anasema anataka, itakuwa ni gumzo tu, itakuwa haina maana yote. Nipigeni makofi naomba ukweli. Ndugu zangu, nilitaka nionyeshe tu ni nini nataka kwenye jumuiya hii kwa hatua ya mwanzo kabisa.